Kazi kubwa uliotupa ya kuweza kuwafikia wengine na neno lako. Kwa Yesu tuomba tukiamini.
Amen.
Asante sana. Nimeona tuna wale walifuata maagizo na wengine wakakataa. Mmoja wale waliokataa nitaongea naye jioni. Asante sana. Asante. Lessons afternoon lazima tu ziendelee. Nyinyi mko na wiki ambalo niko na jua. Kwetu last week tumekuwa makambi, tukawa ni wiki la mvua. So nimeona utofauti, alafu nimegundua kitu hapa town.
Sorry for interruption. Tuko na church elder kutoka Bushiri SDA Church ametutembelea na nataka kuondoka. Dakika moja tukuje tusalamie na upeleke salamu za Scheme Site Bushiri SDA Church. Wangapi wanampa salamu? Amina, asante.
Happy, happy camp.
Happy, happy week.
Tumezoea happy Sabbath, ndio? Sitaki kwenda kwa mengi sababu si muda wangu. Nakimbia tu na masaa. Si unajua natoka na Makono. Si unajua Bushiri iko na Makono. Na Makono inaleta vumbi huku na matope. Si mnajua? Sasa nataka nikimbie huko. Kwa majina naitwa Elder Govan Anyera. Kwa district ni mimi ni communication director. That's why mnaona nikichukua chukua hapa picha. Siendi kuuza, naweka tu kwa mtandao yetu ya district. Kwa hivyo feel free at home. Na kabla sijatoka, Elder, hawa sisi ndo tunamaliza kwa hii district, sisi ndo tunamaliza makambi. Sisi Bushiri. Sijui nibadilishe mnipatie hawa speakers lakini chini ya maji. Mnasemaje?
Amen.
Lakini nadhani pia wangu ni kama hawa. Lakini na feel hawa nao ni wazuri sana.
Amen.
Si Mungu aweze kuwabariki. Nikifika Bushiri niwaambie nini? Asante.
Thank you.
Ndugu nilimuona kitambo sana 2012, 2012, 2011, 2010.
Yeah.
Si pia mimi ni mzee? Asanteni.
Asante. Huyu alisoma kwetu Chebwai Teachers Training College na alikuwa akija mpaka kanisa letu la Muyuni.
Amen.
Tunashukuru sana, asante sana. Hao wanafunzi wa Chebwai huwa nawaambia pia mimi nilikuwa lecturer wao, huwa waamini. Lecturer wao wa Kiswahili alikuwa rafiki yangu. Kwa hivyo mimi nami nilikuwa nimetoka college, nimesoma vitabu kama wao. So wakati anawafundisha ananiletea marking scheme, mimi niwasahishe karatasi zao. Si mimi nilikuwa lecturer wao. So I was just a lecturer. Nilikuwa na enjoy kusahisha karatasi hizo. Ninampatia kwamba waenda waimprove mahali fulani na ikawa vizuri, wakafanya vizuri. Mungu awabariki pia sana. So I was the lecturer to this elder. Ay, nashukuru. Mungu naye ni nani? Kwa wakati huu tunaangalia maandiko kwa ajili ya evangelism. Na just like what we said yesterday, evangelism just means sharing what you have to others. Bwana asifiwe.
Amen.
Now after being grounded, you have a lot to share. That is why aliyetafuta ile theme akasema we are to be grounded in the Bible and then focused on the mission. That is now the main purpose. Once we are grounded, we need to go. And this going, yesterday tukaangalia mambo kadhaa ambayo before we go, we need to ask ourselves mambo kadhaa: who to go, what, when, why, how, where, vitu kama hizo ambavyo lazima tujipange kabla tujaenda. Na ndiposa tukagundua mwanamke mmoja yule wa Yohana John 4 ambaye tulisoma John 4:29 pale. Huyo mwanamke anatupa neno moja ambalo ni muhimu sana. Naomba turudie 29. John 4:29. Angalia huyo mwanamke Msamaria aliyeyatekeleza. Anza na 28. Anasema nini? John 4:28. Anasema aha.
28 Biblia inasema, basi yule mwanamke akauacha mtungi wake,
Inasema akaacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu.
akaenda zake mjini, akawaambia watu,
Sikia hapo kidogo, aliambia mtu ama watu?
Watu.
Aliambia watu, ili hali yeye alikuwa mmoja. Akaambia watu nini?
Njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda.
Njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda.
Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo?
Na huyu anaonekana kwamba ni nani? Ni Kristo. Sikia statement yake. Njooni muone mtu yule ambaye amenieleza mambo yangu yote. Halo?
Yes.
Ukiangalia, nataka nitumie mfano wale walio wanafanya kazi hospitalini. Tukija huko huwa mnatutibu, mnatupa dawa. Sasa mimi nikifika nyumbani, mke wangu aonekane na the same symptoms zenye nimekuwa nazo. Hiyo dawa yenye mmenipa, si naweza msambazia pia akameza. Wale medics mnakubalia?
Hapana.
Mtakataa. Kwa nini? Na mimi naona tu nilikuwa natapika, mke wangu the same.
Si dosi yake.
Si wamenisambazia, nitampa tu dawa ameze. Kivyangu mimi nitaanzia tu hapo. Lakini hao medics watasema no, aende pia achukue dawa ya huyu mwanamke.
Dosi yake.
Aliambia watu njooni niwape dawa niliyopewa. Alirefer back kwamba njooni muone mpate dosie yenu, kwa sababu dosi ya mama huyu ilipeanwa kulingana na ugonjwa wake.
Yeah.
Na je, ugonjwa wa mama utafanana na wako? Hakuna. Ndio maana mama, once we are evangelizing, we need to evangelize pointing at the source, not pointing at what we have received now. Just point to the one who has given. Hello?
Yes.
Akasema njooni muone, sio njooni mnione nimebadilika. Njooni muone. Nyinyi pia hasa muende huko. Yangu ilikuwa ni aina ya madawa ni kama gani?
AL.
Mimi nilipewa AL na mwingine mnampatianga ni quinine.
Oh, ita depend sasa.
Oh, ndio hizo. Hata mwingine anatoka tu huko na paracetamol.
Yeah.
Wanajua yake. Huyu ni kidogo tu, kichwa tu. Kwa sawa. So inamaanisha kwamba kila mtu wakati tunaenda kuevangelize, ugonjwa wenye tutapata kwa huyo mtu haifanani na yetu, na hata kama inafanana aende zake. Refer to the source. And the source who is Christ himself, whom we are grounding in the Bible, tumsome na tuwapelekee watu waje wachukue naye dawa yake wenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana leo tunaenda kuangazia jambo muhimu zaidi ambalo Waadventista siku moja mkutano wa panya ulikaa. Mkutano wa panya, mwenyekiti panya mkubwa. Wakakaa. Na si unajua vile resolution zilikuja. Shida yao ilikuwa ni nini? Paka. Tufanyeje tusiliwe na paka? Na resolution ikawa, secretary akaandika resolution. Resolution ni tununue kengele na tumweke kwa ba. Wakati kengele inagonga tunajua ndio huyu anakuja, ndio huyu anakuja. So waliresolve vizuri. Lakini chenye kilikuja kikawa kigumu ni kwamba ni nani atakaye peleka nini?
Ataweka
So that is where we are.
kengele.
Adventists, sisi hapo ndio tupo. Tumeanza kufanya resolutions za kupeleka injili. Tunaanza kukubaliana mambo fulani, tunayo mengi, lakini inabaki huu tuko. Inaanza kuwa hapo ni shida. Mwenyekiti akasema, chairman huwa atumwi. Chairman hapana. Secretary akasema mimi ndio nafuatanga chairman kwa kulingana na ranks. Mwenyekiti, secretary. Alafu treasurer naye akasema, treasurer wa panya akasema mimi ndio number 3. Sasa wakaanza kwenda hivyo, wakaanza kwenda hivyo, mwisho hakuna panya aliyepeleka. Na ndio maana panya wangali wanatafutwa. Lakini sasa kwa sisi leo tunajifunza kuhusiana na njia za kufanya evangelism, forms, types of evangelism, na tunazijua nyingi sana. Mike zitembee. Hebu nipe njia moja yenye tunasambaza ujumbe wa Mungu kwa wasio kujua, kwa wale ambao wako kule mashinani, wenye wako nje, hawako hapa. Sisi tuna ujumbe, tunatumia njia gani kama Waadventista? Tuanze moja. Nimeona mkono pale. Sambaza, sambaza. Nimeona, asante dadangu. Dadangu ya kwanza.
Through missions.
Through
Missions. Mission.
mission.
Evangelism.
Evangelism mission. Aha, explain in our layman language.
Kuenda door to door, kama door to door visitation.
Aha. Bwana asifiwe. Sasa hiyo ndio ya kwanza tunapata kwamba we can go door to door visitation. Asante. Mwingine tunafanya nini Waadventista? Tunafanya nini? Aha, tuna mkono kule nyuma. Asante sana. Aha. Waadventista tunafanya ama kanisa tunafanya nini?
Kupitia kwa matoleo,
Tunapitia kwa matoleo. Ehe.
unapotoa zaka na sadaka, hata kama hujui kupreach, but you are supporting.
Ehe. Ehe. Inaenda kusupport mission. Unajua hata hii ya makambi hii kazi yake kubwa ni kusupport nini? Mission. By the way, pastor, guest speaker anapotuhimiza, wazee wanapotuhimiza kwamba tutoe, hatutoi kwa sababu kazi iko sadaka inaishia hapa Scheme Site. Tunatoa kwa sababu ya supporting the mission. Wakati kazi inafanyika Turkana na fedha za sadaka ya makambi inachukuliwa inaenda kusupport. Do you know you have already reached Turkana yourself?
Yeah.
Unaona vile unafanya hii kazi. Na ndio maana itaimbwa kama uwezi safari ya mbali. Sasa fedha yako nayo inaweza fika mbali.
Mbali.
Unaona? Lakini wewe uko tu hapa, uko job. Na by the way, director, nimefurahia kitu moja. Sisi na nyinyi wale wa makanisa ya reserve na nyinyi wa town tuna utofauti mmoja. Sisi asubuhi kanisa huwa linajaa, mchana hakuna. Na nyinyi asubuhi hawako, lakini mchana wanakuja. Hiyo ndio nimegundua. Kumbe watu wanafunganga kazi, mkubwa ameondoka tu kidogo, unasema wacha nikimbie kwa kanisani. Si Mungu awabariki wenye wametujoin afternoon. Mungu awabariki sana.
Amen.
We are really praying for your bosses. Mwambie aki Mungu kumbe anawapenda. Waendelee kuwaachilia hata kama ni wanao. Mungu awabariki sana.
Amen.
Nimeona tofauti. Sasa ukija kwetu kuhubiri, kuwa ready kwamba utakutana na watu 6 afternoon. 6 tu. Lakini asubuhi uko sawa, uko sawa. Yaani tumerudi kuanua mahindi, unajua hiyo ng'ombe anatakana akamuliwe maziwa. Yaani changamoto kila mahali na mambo yao, sawa. Kwa hivyo nimeshukuru sana hapa. Watu wameingia wengi sana afternoon. Thank you very much. Aha, hii alikuwa sister amesema through kutoa hii sadaka we are missioning. Aha, nimeona mkono pale, our senior service provider. Ni wewe tu, si ni wewe una maslahi hapa. Asante sana.
As a church, we can organize crusades.
We always organize for what? Crusades. Asante sana. Sisi tunafanya. Hiyo ni mission, ni mission na lazima tujipange ndio twende hiyo crusade. Ingine tunafanya. Aha, tuna mzee pale. Hata sauti tu toa, toa tu. Through medical camps.
Medical.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo nitazungumzia moja ilifanyika kwetu. Kanisa la Harmony likatoa huduma yake ikakuja Chebwai Adventist Dispensary. Wakakaa pale kutoka asubuhi mpaka jioni, na walisema tutangaze kwa kila mtu. Let me tell you something that happened. Wenye walikuja wengi hawakuwa Waadventista. Kumbe watu wana magonjwa bwana. Wengi watu waliletwa asubuhi kwa gate, wa macho, wa nini, wa pressure yenye ilipimwa hapa asubuhi. Ndio maana mimi siendangi kupimwa pressure, sitaki kujiletea stress. Na hata mimi size yangu hii pressure iko mbaya kweli. Inakuwa vizuri. Hii iko tu sawa. Ndio maana unaweza pima, unajua kama mimi huwa naona tu niko sawa. Unaweza pima alafu ukajipata 140. Sasa ndio unaanza kushtuka na ndio pressure inaanza kupanda sasa. Sasa ndio maana siendangi hizo vitu. So ndio nakaa tu. Lakini vile mama amesema I'll try now, nitakuwa na machine ili at least tuanze, sababu lifestyle ina change, si ndio?
Yeah.
So ni kwamba watu wakajaa pale. Pastor Bada akapata fursa Wamalika, akahubiri, watu wakaanza kwenda kwa line. Baada umemaliza umepelekwa pale, pia waliorganize ka lunch, watu wanakula. Na ndio nikagundua kwamba wengine walipoambia wale wa nje kwa simu, wanatibu, wanahubiri na wanakula, population ikaanza tena kuongezeka. Nikaona ikaanza kuongezeka, nikajua oh, kumbe through medical missionary, hata tukiprovide tu vitu vyenye watu hawana, people can come and listen to the word of God. Mapastor wenye, aha, mami director.
Visits to prison.
Visits to prisons, hospitals. Ah, Mungu amshukuriwe sana.
Amen.
Prison, was prison, tuko mpaka na mission. Si Adventista tuna program mpaka ya prison. Akina Pastor Nyongesa. Nyongesa yule wa anaitwa nani? Ile mwe alitoka na Magara huyo. I remember there is a ako Busia saizi ama which prison nakumbuka. Ako Busia. Huyo Pastor Nyongesa anasemanga yeye sasa ni prisoner mwenyewe. Huyo pastor namjua sana. We are married in the same home. Ndio maana namjuanga sana. So tunapowatembelea wafungwa hata Mathayo 25 inasema kwamba I was sick. I was sick. I was a prisoner.
You visited.
I was hungry.
Hungry.
I was and you did it. Mpaka tutakuwa tukiuliza when, where, tulikuwa wapi? Who? Na ndio maana lazima tuweze kuwatembelea. Niliona mkono mwingine. Yes, mami, you can take this mic.
At personal level, you can also witness just like that Samaritan woman.
Personal level, one on one, isn't it? Na tutaangalia vile one on one zinafanya kazi vizuri kuliko hata zile za crusade. Unajua tuna churches zingine zimeharibu, zimefanya crusade zimeharibika. Yaani unapata ndombolo ya Yesu hapo. Sasa nyinyi mnapoenda tu kuhubiri watu wapate mafundisho. Sasa watu hawataki mafundisho, wanataka ndombolo ya nani? Ya Yesu. Na by the way hao wanachapanga tu ndombolo, alafu ikifika saa 12:30 basi wanasema wapendwa, kesho tutaonana mapema sana. Hao jamaa walitupatia nini? Ndombolo pekee. Sasa ndio nashangaa. Mungu aongoze sana. So as just like what you have named, we have very many ways in which the Bible imetuangazia tuweze kusambaza ujumbe. Number one, mmetaja nyingi, but we shall go one by one and we name the few that we have listed so that we can improve on our evangelism as a church, as an individual, as a group. Ili tuweze as a family, you can even evangelize as a family. By the way, tuna Mzee Toma anajua sana na Nixon ambao wanatoka kwetu. Kuna msichana wetu kwetu kutoka kanisa la Muyuni. Naongelea kuhusu Milka Kea, mtoto wa Samuel Kea. Watu wanamjua wachache. Milka Kea alipata boyfriend ambaye ni wa Friends Quakers. Lakini kwa sababu ya misingi aliyokuwa ndani ya familia yao, akawa na mshawishi. You know, nyinyi ladies mna ushawishi mpaka mnaweza fanya hata tukatoka penye tuko. By the way, Mungu aliwapa hiyo ushawishi. Sisi sijui nini inatufanyanga sisi mpaka tunabadilika na hawa jamaa wadogo tu. Yaani kama mimi nilipokuwa natafuta mke wangu, tulipokuwa tunatafuta, yaani chenye alikuwa anasema na humble tu, nasema sawa tutasaidiana tu, lakini wacha nikuje, nakuja tu. Lakini Milka akaconvince. Asante my cousin, uko hapo, you know Milka very well. Hata hii kijana ya Peter inajua Milka vizuri. So Milka akamshawishi, akabatizwa, ndio wakaoana na wakaenda kuishi Kericho, na wanatoka hapo kwetu. Na ujue walioana neighbors. Yeah, umewahi kwa neighbor kwa sababu hawakuwa jamii moja hapa na hapa. So walipoenda Kericho, huyu jamaa ni mwalimu, alikuwa mzuri kwa kujifunza kwa nini nimeletwa kwa Uadventista, na akajifunza sana. Na saa hizi hata vile nasema saa hii ni guest speaker mahala anahubiri huyo jamaa anaitwa Mwalimu Steven Oyando, elder wa kanisa la Luyeshi.
Amen.
So huyu jamaa alipopata ujumbe, akapata ujumbe mpaka akashinda Milika mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hello. You know, I like ladies, sio men sana. Lady akiolewa kwa familia yenu na apate mnafanya kitu, anabadilikanga mpaka anakuwa hicho kitu, anashinda wenye kitu wenyewe. Sijui kama umenipata. Yaani ladies nawapenda sana. Lady ukiolewa kwa boma inafuka nyoka, I'm sorry, nyoka. Boma ziko na nyoka. Tumeziona nyingi na tunakubaliana tu. Ukiingia kwa boma lenye wako na huyo mnyama, Na wewe kwenu hawana. Utagundua kwamba utajifunza kutunza nyoka ushinde wenyeji wenyewe, mpaka unakuwa expert, hata reference point wanaanza kupata kwako, na ni wewe ulikuja hapo. I just like ladies. Yaani mnaingianga kwa familia mpaka sasa. Steven naye alitupa mfano tofauti, alichukua imani ya bibi yake mpaka akazidi the wife. Hata Milka anaweza kaa nyumbani sabato mbili hajaenda, lakini the husband hakuna siku. Oh, aliwahi kuja hapa Sabbath school ya anapendanga vitu kama hizo na unabii. So huyu jamaa Steven alipoingia kwa hiyo imani, familia ikamkataa. Lakini wacha niwaambie kitu saa hii, hiyo familia yao ilizaliwa wavulana wanne, wavulana wanne kwa hiyo familia, yeye ndiye mkubwa. Wavulana hao wanne, mdogo akafa na wakabaki wavulana watatu. Sasa kwa saa hii wavulana wawili ni Waadventista, ndugu zake sasa. You know the family influence, anapokaa nao mikutano. Sasa babake naye akawa mkali mfriends, hakuna mtu anakanyaka friends hapo. Lakini Mungu ni nani? Mungu akatanguliza babake akafa kwanza. Alipokufa wavulana wengine wakaingia. Walipoingia mama akaenda akasema, jinsi nilivyo sasa mimi naingia kwa Uadventista. Mama ametoka Friends akiwa 82 years na amekufa akiwa SDA akiwa 89.
Amen.
Bwana asifiwe. Influence, family influence. Hiyo tumeona live na inafanyika. Mzee Tom anaweza testify. It has happened. Huyo jamaa by now is a deputy teacher of a school. So nilikuwa nasema kwamba unaweza kuwa na one on one influence. So what are some of the types of evangelistic campaigns that we have? Number one, public evangelism campaign. Yesu alitumia hiyo haswa sana Mathayo 5 hadi Mathayo 7. Yesu anakutana na watu, anawahubiria, anawafundisha, you are the salt of the world, you are the light. Watu wamekaa umati mkubwa, anawafundisha, happy are those who mourn for they will do what? Ile hivyo uko na umati hiyo tunalinganisha na crusades ambazo sisi tunafanya. Those are called public evangelism. Najua kanisa letu at public evangelism we are doing well. We are really planning. We are doing it. But we also have other methods. Number two method is personal. Mama amesema hapa personal evangelism, one on one. Remember mtu kama Philip and the Ethiopian eunuch, one on one. Wawili tu, one on one. Remember Jesus and Nicodemus. Nicodemus anakuja kwa Yesu jioni, usiku, anasema Yesu, nifanyeje? Sasa wanaanza tu one on one. Tunajua tuna watu hawezi kuja crusade ya public, hawezi kuja, lakini tu ni wewe na yeye, ni Milka tu na bwanake wakati wa courtship. Eh? Tena Milka aliweka condition, we shall only get married when you are an Adventist. Lakini dada zetu siku hizi nyinyi mna fail. Unaona Equity Bank inakuacha bwana, anasema ai, marriage first, no, Equity Bank iniache. No. Lakini I like our sister Milka aliandikisha historia nzuri sana. Number 3, literature evangelism. Si tuna mambo ya vitabu pale na si inafanya. Naona mgeni wetu akiwapatia, ni mbegu inapandwa tu, lakini huyo mtu atakaposoma hicho kitabu ata realize there is something. So literature evangelism wanasema ati sauti ya kimya inapenyeza polepole tu. So you can get a book. By the way, hatununui hivyo vitabu sababu we want to read them ourselves at our personal level. Unaweza kuwa tuna kitabu pale unacho nyumbani, lakini you can still buy and give a neighbor. You can still buy and give your workmate. Wale tumetoka kazini. So you can take it afternoon hii. Alafu kesho asubuhi unaambia boss, penye nilikuwa na kuomba ruhusa nikienda ni ndio penye wanauza hizi. Kwa hivyo nilikununulia. Mpaka unamwambia bei zetu zinakuanga expensive. Nilikununulia 2500. Bosi anaona the value of the book, anasoma polepole. Siku ingine ukiomba ruhusa anasema penye ulitoa kitabu ulichonipa, kama ni huko one full week, go for one full week.
Lakini kwa sababu huwa mwapelekei, ndio wanasema utaenda, utakuja kazi asubuhi, alafu mchana ndio utaenda. That is it. Because hawajaona value yenye huwa unaomba hiyo ruhusa. Hakuna value unarudishanga. Eh? Hakuna value. Pole sana kwa wale ambao nimekanyaga kidole ndogo. Pole sana. Hiyo inaitwa literature evangelism. Number 4, mzee had just said it kwamba medical missionary evangelism. Hiyo ni health ministry inaunganika na the gospel ministry, tunapelekea pamoja, na hiyo it works well. Jesus healed, Jesus raised those who were dead, na akawaleta wakapata ujumbe, na wengi walioangalia Yesu akiheal wakaamini na wakamfuata Yesu. Kitendo kimoja tu kinaleta watu wengi, kimoja tu. So that was the evangelism ambayo Yesu alitumia, the medical one. Yesu pia tunayo hospitali zetu tusiombee sana. Shule zetu tusiombee sana. They are doing a lot. Chebwai School, wale ambao tuko karibu, nyinyi mko na satellite, I hope satellite. Mko hapo, tusiombee sana. Huwa sisi wa Chebwai tuko karibu, huwa naona kwamba it is doing a lot. By the way, let me challenge you somewhere. Ni kwamba by now wale wa makanisa mengine wamejaza, wanaanza kujaza watoto kwa shule ya Chebwai kuliko sisi wenyewe. Halo, wale ambao tuko parents, mimi niko mzazi wa Chebwai. Nilienda siku moja kwa meeting ya wazazi wa grade 5. Tuna jamaa Muislamu anakuanga pale. Na yeye wakisema saa 3 ako pale by 9. Sasa alikuwa anatulaumu, nyinyi wazazi na nyinyi wengi ni Waadventista, mlisema 9. Ona mimi nimefika 8:40 lakini hakuna mtu by 9, mimi ningali tu pekee kwa hall. Na ni Muislamu. Sasa alikuwa anatuambia nyinyi. Nilikuwa naangalia kitu mpaka wakati tunaenda uchaguzi wa class representative, wameanza kupenyeza, wanaanza kuingia ndani. Na utapingaje na ni wengi kuliko nyinyi? Because we get parent representative through voting. Haya, wanapendekeza Andrew Mulupi, Waadventista ni wanne. Andrew Mulupi anaanguka. Aha, sawa. Alafu wanaopendekeza the other Muslim wanakuwa wengi, wanaungana wote, wanasema basi. Nikaanza kuangalia tusipochunga, siku moja they can also take some of the responsibilities at our school. Tusipokuwa keen. Why? But the medicine is so simple. The method is so simple. What? Kila Mwadventista wenye tuko karibu pale na wambani, tulete wanafunzi ili tuendelee kuwa wengi. Hiyo shule inabatiza every quarter na inabatiza watoto ambao sasa wametoka dhehebu zingine. Tuna Muislamu mmoja hapo anaitwanga Abdul, anatoka Tibito. Abdul aliruhusu mtoto wake wa grade 9 akabatizwa. Muislamu. Yeye mwenyewe angali, ujue kanisa lilifanya vizuri, likamwajiri kama groundman na akaleta watoto pale. So alipoona mienendo vinaendelea, akasema wacha niwapatie watoto, lakini mimi mwenyewe naendelea kuja polepole. Sasa si alifanya vizuri? By the way, siku moja nilikuwa nachimba mnyama anaitwa ifoho, imbuko. Mnaitaje nyinyi? Fugo, si ndio? So ifoho in our language ni mnyama mwerevu. Lakini mimi nilichimba huyo jamaa, I was an expert in the whole location kuchimba hawa jamaa. So nilipokuwa nachimba huyo jamaa, nikachimba lakini akanichallenge, nilipata ifoho yenye ilinichallenge. Yaani naenda huku na hiyo inapotea. Lakini bahati nzuri nikapata nyumba yake, na kwa nyumba ya ifoho iko na mambo kadhaa. Number 1, iko na nyumba. Number 2, iko na choo. Number 3, iko na store. Number 4, iko na security room. Bwana asifiwe. Hello? Nawaambia kama expert. Iko na security room. Wakati unaanza tu kuchimba inaingia kwa hiyo. Hautaipata. Na hiyo security room most of the time inachimbanga ikienda chini, sio huku sasa. Sasa mimi nilikuja nikaifikia na ikawa imeingia kwa security room na nikafunika na mchanga, sioni penye security room iko, nikapita. Kupita nikakutana na nyumba na store na choo, na nikapata watoto wa ifoho, watoto watano hawajaanza hata kumea manyoya.
Sasa mimi nikaangalia, nikaipelekea mamangu report. I was by that time in class 7. Nikapelekea mamangu report. Nimeichimba lakini sijaipata. Nimepata nini? Watoto na nimewaacha. Mama akasema umeacha. Enda ua zote. Mama, watoto hawajai kula viazi yetu. Kumbe alikuwa ananisaidia, akasema afadhali mvua yenyewe iende lakini watoto wafe. Mtu akitaka kumaliza anaanzia kwa kushika kwa nani? Kwa watoto. Anaanza kumaliza. Kwa hivyo huyu jamaa Muislamu sisi tunamaliza yeye polepole kwa sababu ameanza kuruhusu watoto wake wabatizwe. Tunaanza kummaliza. Kwa sababu yeye ukiwa 50 years, do you expect you will also live another 50? Hello? Hiyo watu wengine fanyanga hesabu haraka. Hata huyu mwenye guest speaker alisema hapa ametafuta forum ya kualika hajapata, na akasema akilala muje kwake, si ndio? Amejua ukidouble hii age yake hii udouble hawezi fika. Hata mimi naangalianga yangu nikidouble, hakuna. So it means the remaining time that I will be living is less than the time I have lived by now. Hata wewe jiangalie. Hapa ni wengi tu kwenye hamtapita yenye mko nayo. Ni wengi tu naangalia. Wewe bado uko sawa. Lakini watu hapa hakuna. Mzee Thomas, hata wewe ni babangu nakwambia hauwezi fika hiyo tena. Hauwezi. Sababu you are over 60. Now 60 times 2, 120. Do you think? Are you sure? No. No. So that is why tunasema kwamba there should be medical missionary, school missionary, through education missionary ambaye Chebwai School and other Adventist schools zinafanya vizuri sana. Lakini shida yetu tutakuja kujifunza pale, our facility, our institutions are not working well. They are so down. Mpaka mtu anasema yani mtoto wangu nipeleke Chebwai, wacha nijaribu Kakamega. Lakini Kakamega umelipa faini ya moto mara ngapi? Sawa tu. Na nilisikia hata Chebwai pia ilichoma. Yaani nikashangaa, Chebwai pia inachoma. Chebwai yetu. Lakini walipochunguza tukagundua shida moja, kumix college na high school na primary inaleta shida. Hao hata hawawazi pamoja. Tuna wale wanaowaza mambo ya kicollege, tuna wale wanaowaza mambo ya high school. So shida ilitokea kwa wale wa college ambao walifanya kashida kidogo. But we need to pray for our institutions because they are evangelistic centers. Number 5, friendship evangelism. Friendship evangelism, Yohana 1:40. Yohana 1:40 inasema nini? Nani huyo? Andrea, my name, alifanya nini? Anza John 1:40. Ikafanyaje?
John 1:40 Biblia inasema, Andrea nduguye Simoni Petro
Inasema Andrea nduguye Simoni Petro
alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu.
Aliposikia maneno ya Yohana walimfuata nini? Yesu. Alafu yeye akafanya nini? Endelea.
Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe.
Andrea alipogundua amepata ujumbe, the first thing he did, he went to evangelize to the brother. Friendship evangelism. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kama mnaishi na ndugu yako mbaya, utapeleka nini? Unaona? Unaona hivi vitu vinatushikanga tu wote sasa. If you utangoja kanisa liorganize crusade ndio liite ndugu yako. Imagine. Yaani Andrea aliposikia ujumbe akasema, mwenye tulinyonya naye titi moja must also get this. Akarudi akapeleka ujumbe. Alafu nini ilifanyika?
Akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo.
Akamwambia, Tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Alafu
Akampeleka kwa Yesu.
Sikia, akafanya nini?
Akampeleka kwa Yesu.
Akampeleka kwa Yesu. Alafu
Naye Yesu akamtazama akasema,
naye Yesu akatazama akamsema,
wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe.
Yametosha. Unaona kazi yenye Andrea amefanya. Baada ya kupata ujumbe hakukaa naye, akaona the only place I can start to evangelize is from home. Alipeleka, akashika ndugu mkono. Alafu hata ukija kuangalia vizuri, hao wanafunzi wa Yesu wote Compare now Andrea and the brother now. Nani alikuja akawa stronger than another one kwa imani? Mwenye ndugu yake. Yaani imagine unaweza leta mtu na akakushinda kiimani vile vile Milka alileta the husband, na sasa the husband is wacha tu. Moto kuotea mbaya. Mpaka anaambianga mke wake, "Ah, yaani leo uendi?" Nasema ni kichwa kidogo. Nasema ulikuwa unaenda hata kama kinagonga tu, siku hizi ilikuwaje? Lakini Milka nadhani alimaliza kazi yake. Mungu alimpa nafasi ya kuleta Bwana kwa Yesu. Sasa Bwana naye wenye Bwana analeta kwa Yesu hawa si ni wa Milka? Hii mimi naonanga hao ni wa Milka bwana. Sababu ninakuletaje kwa Kristo alafu wewe uanze kuleta. Si ni mimi sasa naleta. Bila mimi wewe ungeleta. Sasa ndio maana Andrea akaleta ndugu yake. Kwa hivyo kazi ya Peter iliyofanyika yote ina sifa zinakuja kwa Peter na zinaenda through Andrea na zinafikia Yesu mwenye kazi. Another type of evangelism is youth evangelism. Youth evangelism. We can have camps, music, sports. Vijana wanakuanga na social Sunday. Niliona social Sunday kule kwetu kule Namagara, wakaniita kuweza kuzungumza pale kwa social Sunday ya vijana wa Namagara district pamoja na Fubuya district. Na walipokuja mipira iko pale, vijana wa area sasa wenye hawa si wa dhehebu letu wakaingia na tukawahubiria. Friendship hizo tu. So that one is called youth evangelism. Through sports, through Bible studies, through music. Kama vijana wetu hawa wanapoenda kufanya music, wanaweza leta wenzao kupitia kwa njia tofauti. Another one is digital and media evangelism. Digital and media. Media inatusaidia sana sana. Tuna radio zetu, TV zetu. Tuna mwalimu mwenzangu, yeye ni wa kanisa la Jeshi la Wokovu. Huwa ananiambia every Friday, is it Friday? Ile kwaya zinaimbanga zikiongozwa na hii jamaa Mkuria huyu. Inakuanga kwa station yetu. Inaimbanga siku gani? Friday. Hiyo music hiyo. Sasa yeye huwa ananiambia, bwana, Friday tufanye mapema, huwa napenda kuona hizo kwaya zenu. Yaani anafurahia tu hiyo kwaya wakati zinaimba na ana switch on that. Anasema siendangi kipindi ingine mpaka ziishe. Na ni wa Jeshi la Wokovu. Anafurahia. So it is also a digital and media evangelism. Inatusaidia sana radio zetu, TV zetu, social media, websites, mobile apps. Tuna vitu vingi ambavyo tunaweza tumia media kuweza kufikia wengine. Lakini WhatsApp zetu saa hizi zinafanya nini? Ni fungu gani umetuma kwa WhatsApp group yenu hiyo yenye mlifanya KU 2012? Mngali kwa group ya KU 2012, class of 2012, class of 2019. Hiyo WhatsApp yako umepeleka hata hii theme pekee umeweka huko. Umepeleka kweli, lakini uko nayo, lakini leo utaandika Sifuna tosha. Yeah, it happens. It happens. We can use media. We can use media to evangelize to our brothers and sisters. Another evangelism type or form is small group ministries. You have small groups that you can meet. Kwa chama, jana nilisema wamama wanakuanga na chama ya 100 kwa kila siku. Meet those people and tell them about Jesus. Those are small groups. Wewe ndiye chair lady wa hiyo chama. Meet them. Kwetu tunakuanga na kitu inaitwa vaya. Wakati umeenda kula lubaka, sijui kama umenipata hiyo. Wakati umeenda kula lubaka, lubaka ni nini? Wabukusu unisaidia, Wabukusu ndio wanajua hiyo sana. Yaani ile age set. Wewe ndiye chairman wa age set. Kabla waanze kwa hiyo meeting zao, si uombe kidogo, waseme kabla hatujafanya lolote, sisi tunataka kuomba. Waone tuna mtu wa Mungu katika group yetu. Small group ministries. And mwisho ni community service evangelism. Ni nyingi lakini tumenakili chache. Community service evangelism. Nimesoma kwa nguo ya mama, nimejisikia sana. Mami pole, nataka kusoma tena. Imesema Adventist women touching hearts. Bwana asifiwe.
Amen.
Adventist women touching hearts. Now, tell me some of the ways you have touched those hearts. One, kina mama in the house. Adventist women Touching hearts one, wanawatafutia, wanaleta nguo. By the way, wewe uko na box ngapi zenye zimejaa na zingine zimeanza kumwaga? Sababu mpaka box imelemaa. Oh, umehang ngapi? Ehe, ehe. Nyingi. Lakini wakati jirani hana, unasema na huyu mama mwaka nenda mwaka rudi, ako tu kwa hiyo nguo yake ya blue. Ehe. Si ndio? Si ndio? Lakini you cannot evangelize kwa huyo mama jirani through community service. By the way, Am pamoja na Dorcas, si kazi yetu ni community service?
Yeah.
Nilipofika, nilitembelea rafiki yangu kule Olambwe Valley huko. I hope that is Ranel Conference. Nilipofika kule nikashuka, nikasimama, nikaanza kutafuta network vile wamesema. Kuangalia pale bodaboda wamekaa kwa kibanda kimeandikwa Ranel Conference. Ai! We, nilienda nikakaa hapo pia nikawekwa kwa kibanda ya church. Yaani nilifurahia sana. Mpaka nikaambia mwenye alikuja kunicollect kwamba niko kwa kibanda kinaitwa Ranel Conference. Yaani imekuwa installed. Lakini sisi kwa area yetu kibanda chochote chenye boda wamekalia sponsored by MCA Imbiakalo Ward. Yes. Sponsored by County Government of Kakamega. Lakini umewahi kutana na kibanda boda wamekaa na mama mboga wako na shed pale ambacho kimeandikwa sponsored by the Adventist Church Scheme Site? Tumekutana naye?
Bado.
So which community service are we waiting for? Nguo hata zimewatosha, nguo zimewatosha. Nguo mmepeleka, mmetosheka. Muda wangu umeisha yani. So we need to have community service ambayo ina evangelize mpaka watu waone. Wale wanatoka Nyanza, nadhani hizo vibanda vigani zile za watu wanakalia mvua ikiwasumbua ama jua, ziko from the Ranel Conference. Hiyo ndio niliona kama saa hizi conference zingine zimeingiza. Mungu awashukuriwe sana. Western Kenya tunafanya nini kwa community service? Ukienda hapo conference yetu, walipo drill maji yakawa mengi, wamewekea mpaka nje ya ukuta. Wana area wenye wako karibu na conference offices zetu wanachota maji nje ya ukuta wa conference. Ukweli uongo? Ama mjapita huko? Oh, hamjui, pole. Wanaofika conference, wana area wanachotea maji nje ya gate ya conference. Sio ni community service?
Yeah.
Yeah. Mtu anaenda tu hapo kwa conference na umemwekea tap nje. I wish wangeweka ingine ndani. Isiwe tu nje pekee. Nini mmeficha huko ndani? Wache waingie pia. What are we doing as a church for community service? Na ndio hata kitambaa cha kina mama kimeandikwa aje? Mna women ministry community service. Lakini sasa it remains the name and the name and the name forever and ever. So that is why we are called upon, after being grounded in the Bible, we are to go and evangelize, and that is why we are focusing on mission. May God bless you.
Amen.
Naomba kwamba kwa sababu muda wangu nimepita na dakika 3, nimeomba kwamba tuna mtu na jambo ili tuombe. Aha, nisifungie swala muhimu lisiwe likafungika kwa sababu dakika zangu zimepita na 3. Nimeomba leo msamaha. Oh, Elder mwenye aliongea hapa ndiye alikula hizo 3. Pole pole pole. Lakini ilikuwa very perfect. Ilikuwa very okay with the time sasa. Aha, sawa. Na ndio maana ikasema wimbo nambari 100, wimbo nambari 100 stanza ya mwisho inasema nini? Nambari 100 stanza ya mwisho. Kazi hiyo, sasa choristers, tusimame wote choristers, tuje kazi hiyo tufanye. Aha, kazi hiyo nataka nifanye. Karibu choristers. Asante sana. 100 stanza ya mwisho. Aha. Kazi hiyo. Hiyo mimi tuning inakuwa.